Naitwa Baltazari Nyamusia, ni mhifadhi wa makumbusho ya kumbukumbu ya Dr. Rashid Mfaume Kawawa, kadhalika ni mhifadhi wa makumbusho ya kumbukumbu ya vita ya Majimaji. Hapa tupo yalipokuwa makazi ya Dr. Rashid Mfaume Kawawa, maeneo ya Bomba Mbili. Nyuma yangu ni nyumba ambayo mwaka 2015 familia kwa kuridhia binafsi waliamua kuikabidhi makumbusho ya taifa. Na kwa nini walikabidhi makumbusho ya taifa? Makumbusho ya taifa baada ya kuwa wameandaa onyesho la kumbukumbu ya Dr. Rashid Mfaume Kawawa, familia iliona juhudi za makumbusho ya taifa. Kwa hiyo onyesho tuliloliweka mwaka 2015 ilikuwa ni mchango wa Rashid Kawawa katika utumishi wa umma. Kwa hiyo tukampa sifa ambayo kweli sifa alikuwa anastahili, kwamba ni utumishi aliofanya ni utumishi uliotukuka. Kwa hiyo baada ya kuweka hilo onyesho ndio likawa chagizo la sisi kuweza kukabidhiwa hii nyumba ikawa makumbusho. Na mwaka 2017 waziri ambaye alikuwa na dhamana ya makumbusho ya taifa akaja kuzindua, ambaye alikuwa anaitwa Mheshimiwa Daktari Profesa Jumanne Maghembe, ambaye alikuwa mbunge mwaka 2017, ambaye alikuwa na dhamana wakati huo wa makumbusho wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hiyo huku ndani kuna vyumba, kuna sebule. Tukiingia hapa tutaona kuna sebule, lakini kuna sebule ndogo na sebule kubwa, kwamba wageni wakiingia wakati wanakuja kuzuru hapa, wakati ikiwa nyumba yake, walikuwa wakifikia kwanza kwenye sebule ndogo. Lakini kama tatizo litakuwa ni kubwa sana au linahitaji yeye kuweza kuongea nao, basi atakuwa anawaambia waingie kwenye chumba cha pili ambacho tutakiona huko ndani. Lakini huko ndani pia kulikuwa na sehemu ya chumba chake kama yeye mwenyewe, lakini kulikuwa na chumba cha familia watoto wa kike, lakini pia kulikuwa na chumba cha watoto wa kiume. Hapa ni ndipo sebule kubwa ambayo ilikuwa ni kama sehemu ya kupokelea wageni. Lakini hapo tulipoacha nyuma, tulipoingilia, alikuwa ndio mlinzi wake anakaa, kwamba mlinzi kama amekuwepo hapa kabla hujaonana na mheshimiwa mwenyewe, basi ulikuwa ukitoa maelezo yako, yeye anakusikiliza, baadaye anakukaribisha ndani kwamba unahitaji kuonana na waziri. Kwa hiyo hapa katikati ndio sebule. Hii ndio sebule, na hivi ni viti ambavyo alikuwa akivitumia yeye. Kwa hiyo ni miongoni mwa za vitu ambavyo familia ilitukabidhi sisi, na sisi kama idara ya makumbusho basi tunaweza kuvihifadhi. Ukiona kwa upande wa kulia zaidi utaona kuna picha ya familia yake. Hii ni picha inaonyesha familia yake, kwamba hapa ni familia yake. Wakati huo tunaona wakina Rashidi Kawawa wako, wakina Mariam Kawawa, wakina Hadija, wote wakiwa hapa, na kiwa mtoto mdogo aliyebebwa ni Vita Kawawa. Kwa hiyo tunaona kwamba familia yake alikuwa akiishi nayo maisha ya kawaida kabisa, maisha ya kawaida kabisa. Na ndio maana wakati tunaweka onyesho letu tukaona kwamba huyu ni shujaa, huyu ni mtu ambaye ameonyesha sifa ya utukufu, kwamba ni mtumishi wa umma na utumishi wake ni wa kutukuka. Hapa sebuleni wakati akiwa anaitumia, kwa hiyo kulikuwa na meza kwa ajili ya wageni wakifika hapa wanafanya kikao hapa tulipo hapa. Lakini sisi kwa maana ya makumbusho tumeendelea kupahifadhi hivyo hivyo, tumeweka viti ambavyo vilikuwa vikitumika. Kwa hiyo makocha haya ni kwamba yalikuwa yakitumika hivyo, kwa hiyo hatujabadilisha kitu kingine kikubwa, kwamba yameendelea kubaki vile kwa sababu ya uhalisia, lakini kadri tunavyokwenda ndivyo ambavyo tutaenda kuboresha. Hiki kitu unachokiona pembeni hapa, hiki kiti kimetengenezwa kwa ustadi mkubwa sana, sio mbao za kawaida. Hii ni nazi, ni mti wa mnazi. Kwa hiyo mti wa mnazi ndio umetengeneza hiki kiti cha uvivu. Kwa hiyo wakati amechoka, amepumzika, basi anatumia hiki kiti akiwa ameongea. Kulia zaidi tuona kuna tuzo mbalimbali ambazo amezipata. Kuna tuzo mbalimbali ambazo amezipata. Hapa tunaona kuna tuzo ambayo alipewa na mwanaharakati wa uhuru. Huyu mwanaharakati alimpa hii tuzo, lakini pia kuna tuzo nyingine ya kuonyesha kwamba alikuwa kama ni mwanachama wa mwanzilishi kabisa wa chama cha wahandisi. Hii tuzo nyingine tunaiona hapa chini ni tuzo ambayo alikabidhiwa wakati anastaafu, lakini tunavyozidi kwenda ndani ndio tutaona kwamba kuna vitu vingi ambavyo tumeweza kuviona ambavyo alipata zawadi mbalimbali akiwa anahudumu katika ofisi mbalimbali, akiwa waziri mkuu, lakini pia akiwa makamu wa rais na pia alivyostaafu. Hiki chumba sasa tunachoingia ni chumba ambacho yeye alikitumia kama sehemu ya kupumzika na wageni wake mashuhuri. Wale wageni wa kawaida walikuwa wakikomea hapo, lakini wageni mashuhuri walikuwa wakija katika hiki chumba. Sasa sisi kama idara ya makumbusho ya taifa tumekihifadhi tukionyesha kwamba hapa kuna picha mbalimbali za viongozi wakuu, lakini tunaona kuna picha ya kuonyesha baraza la kwanza la mawaziri, kwa sababu wakati wa baraza la kwanza la mawaziri linaanzishwa, yeye pia alikuwa waziri. Kwa hiyo kuna picha yake hapo, tunaona kina Oscar Kambona, tunaona Kawawa akiwepo pale, lakini na wale wazungu wawili ambao walikuwa katika baraza la kwanza la mawaziri wakati huo na rais wakati huo baba wa taifa kabla hajafariki Oscar Kambona pia anaonekana katika hiyo picha. Hizi ni baadhi tu ya tuzo zingine ambazo alikuwa akizipata, tuzo za Umoja wa Vijana, lakini na tuzo zingine ambazo kama zinavyojionyesha hapa kuonyesha kwamba ametoa mchango mkubwa sana katika tasnia ya uongozi. Picha tunayoona kubwa sana hapo ukutani, hiyo picha kubwa sana ukutani tunaona ni kwamba yeye yuko pamoja na mkewe Sofia Kawawa. Huyu ni Sofia Kawawa, wako katika matembezi ya kawaida tu kule walipokuwa Dar es Salaam. Jioni jioni wanatembea, kwa hiyo walikuwa wakiongozana naye. Kwa hiyo katika hiki chumba wakati huo kabla akikitumia akiwa waziri mkuu na makamu wa rais, alikuwa akikutana hapa pamoja na wageni wake mashuhuri wakijadiliana mambo kadha wa kadha. Kuna picha nyingine tunaiona pale akiwa peke yake. Hii picha ni picha mashuhuri sana. Ukumbuka wakati huo yeye huyu asili yake ni Muislamu, lakini hapa amevaa kama unavyoona ana mkwaju, amevaa barakashea, lakini pia amevaa rubega, ametia rubega ambayo ilikuwa ni style au fashion ambayo kipindi hicho ilikuwa ni mashuhuri sana. Watu wa kipindi hicho walikuwa wakivaa kwa sababu tayari ustaarabu ulikuwa umeshaongezeka, kwa hiyo watu walikuwa wakienda kulingana na style ambayo ipo. Kwa hiyo hapa tuna meza ambayo pia alitumia wakati kama nyumba yake, na makocha haya kama unavyoona jinsi yalivyo ndivyo ambavyo alikuwa akiyatumia. Ndio maana yako mekundu kwamba ilikuwa kama ni red carpet, kwamba hapa ni sehemu maalum kwa ajili ya kufanya shughuli zake zingine ambazo yeye alikuwa akifanya. Kwa hiyo hiki ni chumba maalum ambacho kilikuwa akikitumia kama chumba kwa ajili ya kukutana na wageni mashuhuri. Tunakwenda kwenye chumba kingine ambako sasa ni makumbusho, kwamba tunaendelea kutunza haya makumbusho, lakini kwamba makumbusho haya tunaendelea kuyahifadhi kadiri ambavyo tunataka kuyahifadhi. Sasa hapa katika hii showcase tunayoiona hapa, hii ni familia yake. Hapa tunamuona baba yake mzazi Mzee Mfaume, huyo hapo. Huyo ni baba yake mzazi anaitwa Mzee Mfaume, lakini pale ni mama yake pamoja na binti yake anaitwa Zainab. Na hii hapa ni picha ya Rashidi Mfaume Kawawa mwenyewe. Hii hapa ni zawadi alipewa wakati wa utumishi wake, ni zawadi, picha ya mnyama, alipewa hiyo zawadi. Kabla hatujaenda kwenye vyumba vyake, tuangalie jiko ambalo alikuwa akilitumia. Kwa hiyo hii nyumba kuna maeneo, kuna jiko, lakini pia kuna dining hall ambako alikuwa akitumia kwa ajili ya chakula, kabla hatujaenda kwenye vyumba na sehemu za maliwato. Kwa hiyo tuingie kwenye chumba ambacho ni chumba ilikuwa ikitumika kama jiko, kwamba sehemu ya kupikia chakula. Tunaona kuna makabati yako hapa ndani. Kwa hiyo hiki ni chumba maalum ambacho yeye alikitumia na familia yake kama sehemu ya kupikia chakula. Hii ilikuwa ni sehemu ya kupikia chakula. Kama unaona ukutani kuna Swichi ambayo hii swichi alikuwa akitumia hata majiko ya umeme kipindi hicho. Kushoto na kulia kuna makabati ambayo yameendelea kuwa hivyo hivyo, tumeyaboresha tu kidogo, lakini ndivyo jinsi ambavyo yalipaswa kuwa. Hicho ni sink ambayo ilitumika pia kwa ajili ya kuoshea vyombo na kufanya shughuli zingine. Hilo sinki marekebisho yamefanyika kidogo. Kwa hiyo kiuhalisia hii nyumba imeendelea kubaki jinsi ilivyokuwa, pamoja na kwamba imefanywa ukarabati, imeendelea kubaki na uhalisia ule ule ambao umekuwepo wakati hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa akiwa akihudumu katika nafasi mbalimbali za uongozi. Chumba tunachokwenda kukitazama sasa ni chumba ambacho ilikuwa kinatumika kama dining, chumba cha chakula. Hapa ndiko baada ya chakula kuwa kimepikwa hapo tulipotoka, basi hapa ndio ilikuwa sehemu ya kula chakula chake. Kile kitu unachokiona kushoto na hivi viti vingine vyote hivi vilitumika wakati wakiwa wanapata chakula, akiwa na wageni wake, lakini pia akiwa na familia yake. Hiki ni chumba ambacho yeye kama yeye aliendelea kukitumia. Sasa tunaenda kutazama maeneo ambako yeye na familia yake walikuwa wakitumia kama vyumba vya watoto kulala, chumba chake binafsi, na pia kuendelea kushughulika na mambo mengine. Tunapitia hapa hapa jikoni ambako tumeingilia. Sasa tunaenda chumba ambacho yeye alikuwa akikitumia kama sehemu yake ya kulala. Lakini kabla hatujafika huko kwenye chumba, tuangalie bafu ambalo alikuwa akilitumia. Ili bafu kama unavyoliona ndivyo jinsi ambavyo limekuwepo tangu akiwa kabla hajafa, lakini hatujalifanyia marekebisho yoyote jinsi lilivyokuwa. Unaona kuna hita, unajua Songea ina baridi, kwa hiyo hita ilikuwepo kama unavyoona, lakini na hiyo beseni kwa ajili ya kuogea jinsi liko lilivyokuwa, lakini hicho ni sehemu ya bafu ambalo yeye alilitumia kama yeye na familia yake akiwa likizo au akiwa mapumzikoni au hata baada ya kuwa amestaafu. Chumba kingine ambacho tunaweza kukitazama ni maliwato. Hii ni sehemu ambayo alikuwa akiitumia kama sehemu ya maliwato. Alikuwa akitumia kama sehemu ya maliwato. Ya marekebisho yamefanyika kidogo, lakini kwa sababu ya historia imeendelea kubaki kama jinsi ilivyo, kwa sababu tunahifadhi. Kwa hiyo hakuna marekebisho makubwa ambayo yamefanyika. Hata marekebisho ambayo yamefanyika kwa huko nje ni kuongeza tu ukuta kwa ajili ya kuhifadhi, lakini pia na bati kulibadilisha kwa sababu lilikuwa limechakaa, lakini maeneo mengi yaliendelea kubaki kama yalivyo. Kumbuka Rashidi Mfaume Kawawa amekuwa amesifika kwa kufanya mambo mengi sana. Kabla tujaenda kwenye chumba cha watoto, basi tuangalie yeye alikuwa ni mtaalamu wa nini hasa. Yeye Rashidi Mfaume Kawawa amewahi kuwa mwigizaji. Ameigiza filamu nyingi sana ikiwemo Muhogo Mchungu. Kwa hiyo wakati akiigiza hiyo filamu ya Muhogo Mchungu amewahi pia kupata zawadi ya kushiriki hiyo filamu. Hii ni mojawapo tu ya kifaa ambacho kilikuwa kikitumika kurushia, kutengenezea sinema. Ni kifaa cha kurusha au kuzungusha filamu na ikaweza kuona picha. Ni projector. Kwa hiyo ni mfano wa projector ambayo tumeona kwamba kwa sababu alikuwa ni gwiji katika kuigizaji, basi pia wananchi wajue kwamba pamoja na kwamba amekuwa mwigizaji, pamoja na kwamba amekuwa waziri mkuu, amekuwa makamu wa rais, amekuwa waziri asiye na wizara maalum, amekuwa waziri wa ulinzi, lakini ame vyeo vingi sana, ila Watanzania wengi hawakujua kwamba Mheshimiwa Kawawa alikuwa ni mtu wa namna gani. Tunaingia kwenye chumba cha watoto ambao hiki kilikuwa ni chumba cha watoto wa kiume, lakini katika hiki chumba tumeweka tuzo mbalimbali ambazo yeye amezipata akiwa kama mtaalam, mwigizaji na fundi wa kucheza mpira. Kumbuka kwamba pia alikuwa ni mtu wa michezo. Kwa hiyo kama tunavyoona, hii hapa ni nishani alipewa na Baba wa Taifa ya kufanya vizuri katika sanaa. Alipata tuzo, alipewa na Baba wa Taifa miaka ya 1955. Kulia kabisa tunaona kwamba kuna picha ukutani pale ameshikilia mpira. Huyu alikuwa ni mwanamichezo pia. Hapa alikuwa ni referee, na hii ilikuwa ni mechi kati ya wabunge. Kwa hiyo yeye alikuwa ni refari kipindi hicho, miaka ya zamani sana, miaka ya 85 kurudi nyuma. Yeye alikuwa pia ni mpenzi wa kucheza bao. Hili ni bao. Na ujue wazee wa zamani, viongozi wengi walikuwa wakicheza bao, lakini walikuwa na maana kwamba akicheza bao ndio anapanga mipango mingi ya kuweza kuiongoza nchi hii. Sasa kwenye hiki chumba pia tunaona kuna makabati. Haya makabati yalitumika kwa ajili ya kuwekea nguo. Kwa hiyo vijana wake wa kiume walikuwa wakitumia ili eneo kama kutunza nguo zao, na sisi tumelifanyia hivi, tumelitengeneza kwa mtindo ule ule kwamba litaendelea kutumika kuweka vitu ambavyo vitakuwa kama kuonyesha kwamba ni sehemu ya familia ilikuwa ikitumia kwa ajili ya kuweka vitu kwa watoto wa jinsia ya kiume. Tunaenda sasa kwenye chumba cha watoto wa kike ambacho kiko jirani sana na chumba cha baba. Ujue wazee wa zamani walikuwa wanakaa karibu na mabinti zao. Kwamba uko jirani na binti. Kwa hiyo hiki ni chumba ambacho tunaingia, ni chumba ambacho watoto wa kike walikuwa wakikitumia. Watoto wa kike kulingana na simulizi ambazo wametuambia kwamba mzee Kawawa alikuwa anawapenda sana watoto wake. Kwa hiyo hata ile kukaa karibu na watoto wake ilikuwa ni jambo jema kwao. Kwa hiyo watoto wao walikuwa wa kike walikuwa wakikaa katika hiki chumba. Kwa hiyo anasema baba yao marehemu Kawawa, hasa kwa simulizi ambazo tumezipata kutoka kwa binti yake anaitwa Hadija, anasema kwamba baba yao alikuwa anawapenda sana. Yaani vile ambavyo alikuwa mnyenyekevu huko nje na huku pia ndani alikuwa ni mnyenyekevu kwa watoto na akawapa misingi mizuri sana. Ndio maana hata ukiona familia yake ina misingi mizuri, hakuwa na majivuno, alikuwa mnyenyekevu. Na ndio maana hata kuna mambo mengi walikuwa wakimzushia kwamba Kawawa alikuwa anayakubali tu. Kwa hiyo hata alidiriki kuamua kufanya mambo mengine ili mradi tu kutaka kutetea maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo baba wa taifa alimtumia sana katika shughuli zake mbalimbali, kwa sababu alikuwa anajua kwamba anathubutu na anaweza kufanya maamuzi yake bila kuingiliwa na mtu yoyote. Sasa tunaelekea kwenye chumba ambacho alikitumia Mheshimiwa Mfaume Kawawa, Baraka Mfaume Kawawa. Hiki ndicho chumba cha Daktari Rashidi Baraka Mfaume Kawawa. Pembeni yake unaona kuna picha yeye akiwa na mkewe Bi Sofia wakisakata rumba. Wakisakata rumba. Hapo ilikuwa ni maeneo fulani, ukumbi wa starehe kule Dar es Salaam. Hapa tunaona ni kitanda. Sasa chini ya hiki kitanda kuna handaki. Sasa baadaye tunaweza kutoa godoro tukaliona hilo handaki. Lakini kabla tujaona hilo handaki, kama vyumba vingine, hii ni kabati ambayo ilikuwa ikitumika kuwekea vitu vifaa vyake. Lakini hii ni meza ambayo hii meza huku ndani kuna drawer. Hizi drawer tunaona kuna kitabu cha Mtume. Kuna kitabu cha Kiislamu tunakiita ni Kurani tukufu. Kwa hiyo yeye alikuwa ni muumini. Kwa hiyo kwenye hii drawer kuna Kurani tukufu, lakini alikuwa akitunza vitu vingi sana katika drawer hizi. Kwa hiyo hizi drawer zote tumezichukua kwa kuzihifadhi, lakini tukiwa na maana kwamba ndivyo jinsi ambavyo ilikuwa kipindi chote. Kulia kwangu ambako ni kushoto kwako ndugu mtangazaji, tunaona kuna majoo mawili. Haya majoo ni majoo ya kuhitimu. Wakati wa uhai wake alifanya mambo mengi sana. Kwa hiyo mambo mengi aliyofanya ya uongozi uliotukuka, taasisi mbalimbali ziliamua kumtunuku shahada ya uzamili, shahada ya uzamivu PhD. Kwa hiyo hapa tunaona kuna PhD au shahada za uzamivu mbili. Moja, kwa sababu kulikuwa na sheria ya kuwatunuku waasisi. Kwa hiyo tunaona kuna watu wa chuo cha Dodoma Chuo Kikuu cha Dodoma kiliamua kumtunuku shahada ya udaktari mwaka 2010, lakini hii shahada ya udaktari alichukuliwa na binti yake kwa sababu tayari alikuwa ameshafariki. Lakini shahada nyingine tunaiona hapo, hilo joo lilitoka Chuo Kikuu cha Makerere University. Kwa hiyo pia walimtunuku shahada. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanasikia kwamba daktari, kwamba lini amekuwa daktari. Huyu amekuwa daktari baada ya kupata udaktari wa kupewa wa heshima katika nchi mbili, katika nchi ya Uganda lakini pia Tanzania katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Haya ndio maisha ya Rashid Mfaume Kawawa. Yalikuwa maisha ya kawaida kabisa, alikuwa anaishi na jamii yake inayomzunguka hapa. Ndio maana hata jamii yote inayozunguka haya makumbusho bado wanamheshimu kwamba huyu mzee kweli alikuwa ni mtu wa watu. Ndio maana akapata sifa kede kede kwamba alikuwa ni simba wa vita kwa maana ya shughuli ambazo alikuwa akizifanya. Na hilo simba wa vita ni kwamba alikuwa hawezi kushindwa kufanya jambo lolote. Sasa tunaenda kutazama lile handaki ambalo nimewaambia, kwa sababu liko chini ya kitanda, basi nitafunua tu godoro, lakini pia utaweza kuona hilo handaki liko sehemu gani. Handaki hilo hapo chini linaonekana kabisa kwamba hilo ndio handaki. Kwa hiyo wakati huo hiki kitanda hakikuwa cha namna hii, kilikuwa ni kitanda kile kidogo cha banko cha futi 2.5. Kwa hiyo akiwa amelala, kama kutakuwa na tatizo lolote au kukiwa amehisi kuna jambo lolote, yeye anaweza kufungua hapa akaingia kwenye handaki, na hilo handaki linachukua watu zaidi ya 15. Kwa hiyo ni handaki kubwa. Kwa hiyo hii nyumba imejengwa kwa kudizainiwa hivyo kwamba angalau kuwe na watu, kwa maana ya viongozi wakubwa, kuwa na historia, lakini pia wanakuwa na ulinzi imara kwamba kama kunatokea tatizo lolote, basi anakuwa tayari kujizatiti. Kwa hiyo hii yote ni historia kwamba ile handaki liko katika hii nyumba, lakini ukianzia hapa, ukiingilia hapa handaki upande wa pili, upande wa dirishani ni kama mita 18 ndio unatokea nje upande wa pili. Mahandaki kama haya yapo maeneo mengine, kama ukienda kule Farm 17, nyumba ambayo alikuwa akifikia Samora, pia yako ya namna hiyo. Kwa hiyo ni maeneo mengi ambayo ilikuwa ni namna ya ulinzi ambao walikuwa wakiwekea. Mara zingine mahandaki kama haya yalikuwa yakitumika kufanya mikutano ya ukombozi. Kwa mfano kama watu wametoka Msumbiji, wakina Samora pia wamewahi kutumia mahandaki kama haya kwa ajili ya kufanya mikutano kama wakiwa hapa nchini na viongozi wengine. Sasa tunaweza kwenda kuangalia vyumba vingine ambao ni upande wa pili, kwamba kuna upande wa kushoto na upande wa kulia. Yote haya yalikuwa na maana kwa nini yako hivyo. Tunatoka nje sasa kuangalia mazingira mengine, kwa sababu Dr. Rashid Mfaume Kawawa hakuwa anaishi peke yake, alikuwa pia na familia. Kwa hiyo huku tunatoka nje sasa, ilikuwa inaitwa servant quarter, kwamba mara zingine wageni wake walikuwa wakija wanafikia huku, lakini mara nyingine alikuwa akitumia kama mke mwingine mkubwa anaitumia kushoto, lakini mke mwingine anatumia upande wa kulia. Huku tunakokwenda sasa ni upande ambao aliutumia mke mwingine, sababu yeye alikuwa ni Muislamu, kwa hiyo imani yake na dini yake ilimruhusu kuwa na mabibi wawili. Sasa haya maeneo yote unayaona, hivi vyote vilikuwa ni vyumba, lakini hapo katikati ilikuwa ni jiko. Hilo lilikuwa ni jiko linatumia, kama unaona kuna ile chimney kwamba ya kutoa moshi. Kwa hiyo huko ndani hilo jiko tutaingia tutaiona, lakini pia kulikuwa na choo cha shimo tofauti na choo cha kawaida tulichokiona huko ndani, na hiki chochote tumeviacha hivyo katika uasilia wake, kwamba kuonyesha kwamba angalau makumbusho haya yanatunza hizo kumbukumbu, kwamba imebaki na ule uhalisia kama ulivyokuwa. Hapa katikati ya alama kulikuwa na miti. Kwa hiyo ni alama ambayo pia tutaendelea kuweka mti kwa ajili kumuenzi kwamba alikuwa mpenda maendeleo, kwamba alikuwa akipenda misitu. Kwa hiyo hata pia aliwahi kupata tuzo kwamba ni mwana mazingira. Kwa hiyo alikuwa anapanda miti maeneo haya. Sasa hiki chumba baadaye, kwa maana ya makumbusho, itakuwa kama ofisi ya mhifadhi, itatumika kama ofisi ya mhifadhi, lakini pale katikati itatumika kama store ya kutunza vitu vya kimakumbusho na vitu vingine.
Pale katikati kwenye ule mlango wa wazi, basi ndiko ambako ni choo kilikuwa kikitumika wakati huo, lakini mpaka sasa kitakuwa ni kama choo cha maonyesho, lakini tunaweza kwenda kukiona ili watu waone kwamba angalau katika makumbusho haya hiki choo tumeendelea kukihifadhi kadiri ambavyo tumekikuta. Hapa ni choo, lakini pia kuna bafu. Tutaanzia kwenye bafu alafu tutaingia kwenye choo. Kwa hiyo hili bafu lilitumika wakati huo kama kuna viongozi wamekuja kumsalimia wageni wengine, lakini pia familia ilikuwa ikitumia hili bafu. Na hili bafu tumeliacha limeendelea kule baada ya kufanya ukarabati wa uhifadhi, tumeendelea kukiacha jinsi kilivyo. Hilo bafu tumeliacha jinsi lilivyo, pia choo hiki cha shimo tumeendelea kukiacha jinsi kilivyo. Kwa hiyo kama unavyoona, tofauti na vile vyote tulivyoona kule ndani, hiki ni choo cha shimo ambacho pia Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa katika nyumba yake alikuwa akiishi, alikuwa akikitumia. Kama sio yeye, basi familia yake na wageni wengine walikuwa wakitumia, kana kwamba kama kuna shida ya maji au mtu yuko maeneo ya huku nje, basi anatumia choo cha shimo. Hapa ni nyumbani kwa Rashid Dr. Mfaume Kawawa, ambayo sasa hivi ni makumbusho ya kumbukumbu ya kumwenzi huyu Dr. Rashid Kawawa, Simba wa Vita, ambaye amekuwa waziri mkuu kwa mara fulani, amekuwa waziri wa ulinzi, lakini pia amekuwa waziri asiye na wizara maalum, lakini amekuwa pia makamu wa rais kabla ya uhai wake kumtoka.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora. Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.